Verse number 1.
Tunasoma Samueli wa pili kuanzia 9,
From verse number 1.
kifungu cha 9 kuanzia mstari wa kwanza.
But our key verse is verse number 3.
Lakini mstari wetu wa kimsingi ni mstari wa 3.
And also we shall read the book of Esther chapter number 2 and verse number what? Number 17.
Na pia tutasoma kitabu cha Esta 2 mstari wa 17.
That is it.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Those two verses are the directories of our lives throughout the year.
Haya maandiko mawili ndizo mwelekeo, utatupa mwelekeo mwaka huu wote.
And allow me to say that we have come just to say thank you to God.
Ninaamini kwamba tumekuja tu kumwambia Mungu ni asante.
We are going to praise the Lord.
Tunaenda kumsifu Mungu.
We are going to worship the Lord.
Tunaenda kumwabudu Mungu.
And we are going to give thanks to the living God because He has enabled us to reach this far. That is why we have all right to say that you are Ebenezer indeed.
Tunakuja kusema pia kutoa shukrani zetu na kusema kwa umbali umetutoa, tukisema kweli ni Ebeneza.
It is not our power.
Si kwa nguvu zetu, si uweza wetu, si nguvu zetu,
It is not our ability. It is not our strength. It is not that we have that skills or whatever, or we are clever to walk and reach where we are.
si kwamba tuna uwezo au ujuzi au ni werevu kufika mahali tumefika.
It has taken the hands of the hand of the Lord.
Imemchukua mkono wa Bwana.
It has taken the hand of the living God to bring us to this far.
Imechukua mkono wa Bwana kutuleta katika umbali huu.
And it is only by the grace of God
Na ni kwa neema tu za Mungu
for you to be where you are today, for you to survive today.
ili wewe uwe mahali ulipo hivi leo, ili wewe uishi leo.
It is only but by the grace of the living God.
Ni kwa kweli tu kwa neema tu na neema za Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
And David said, "Is there still anyone left of the house of Saul that I may show him kindness for Jonathan's sake?"
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema kwa ajili ya Yonathani?
And the king, verse number 3, and the king said, "Is there not still someone of the house of Saul that I may show the kindness of God to him?" Ziba said to the king, "There is still a son of Jonathan. He is crippled and crippled in his feet."
Mfalme akasema, mstari wa 3 wa Samueli wa pili 9, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
The king said to him, "Where is he?"
Mfalme akamwambia, je, yuko wapi?
And Ziba said to the king, "He is in the house of Machir, the son of Ammiel, at Lodebar."
Na Siba akasema ya kwamba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Then King David sent and brought him from the house of Machir, the son of Ammiel, at Lodebar.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
And Mephibosheth, the son of Jonathan, son of Saul, came to David and fell on his face and paid homage.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu.
And David said, "Mephibosheth." And he answered, "Behold, I am your servant."
Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
And David said to him, "Do not fear, for I will show you kindness for the sake of your father Jonathan, and I will restore to you all the land of Saul your father, and you shall eat at my table always." And he paid homage and said, "What is your servant that you should show regard for a dead dog such as I?"
Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, Nawe utakula chakula mezani pangu daima.
Hallelujah. The book of Esther,
Twende katika kitabu cha Esther
chapter what? And verse.
2:17.
And the Bible says, Esther, the book of Esther, chapter number 2 and verse number 17. The king loved Esther more than all the women, and she won grace, and she won grace. The king loved Esther more than all the women, and she won grace and favor in his sight more than all the virgins, so that he set the royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
Shall we pray in the name of Jesus?
Na tuombe kwa jina la Yesu.
Lord, we give you all the power, we give you all the praise, we give you the all honor and adoration.
Baba, tunakupa nguvu zote, tunakupa utukufu wote, heshima na ibada.
You are our God even this very day.
Wewe ni baba yetu hata siku hii ya leo.
As we stand before you this very first service of the year 2025,
Tunaposimama katika ibada yetu ya kwanza wa mwaka huu, Jumapili ya kwanza ya mwaka 2025,
may you glorify the name of your Son, Lord Jesus.
wacha ukalitukuze jina la mwanao Yesu Kristo.
May you, as you help us to stand before your people,
Unapotusaidia kusimama mbele ya watu wako,
the grace and favor that we are talking about, may it lift and raise us to the island of revelation.
neema na kibali ambacho tunaizungumzia wacha ikatuinue katika kisiwa cha ufunuo.
As it is the directory of this year 2025, the grace and favor.
Jinsi ilivyo mwelekeo wa mwaka huu 2025, kibali na neema,
May it be done according to your direction.
na itendeke kulingana na mwelekeo wako.
Holy Spirit of God, help us.
Roho Mtakatifu wa Mungu katusaidie.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
And we thank God for the reading of his word.
Na tunamshukuru Mungu kwa usomi wa hili neno.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Anytime when the year begins,
Kila mara mwaka unapoanza,
be ready to see what is written on the banner.
uwe tayari kuona kile ambacho kimeandikwa katika mabano.
Many time when the year begins,
Wakati mwingi mwaka unapoanza,
be very eager to know what the Spirit of God or what God speaks to the church or how God leads the church.
kuwa na tamanio ya Mungu au Roho Mtakatifu ananena nini na kanisa, ama Mungu ananena na nini kanisa.
The year 2025 is the year that the church is going to be carried by the grace and favor.
Mwaka huu wa 2025 ni mwaka ambao kanisa linaenda kubebwa na kibali na neema.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
I was speaking to some of brethren last day
Nilikuwa nanena na ndugu fulani siku iliyopita.
about this banner of this 2025, this 2015.
Hiyo bana 2015,
The banner 2015
hicho kibandiko cha 2015
and the banner 2020.
na hiki cha mwaka 2020,
Forget about any other banners.
sahau hizo zingine.
As we add on with this one,
Tunapoongezea na hili,
I stand here to tell you that surely God spoke to me.
nataka nisimame hapa nikwambie kwa kweli Mungu alizungumza.
Forget about any other banner that you may see on the wall.
Sahau kibandiko chochote ambacho unaweza kukiona katika ukuta.
That banner, 2015 banner,
Kile kibandiko cha mwaka 2015,
okay, many times I do Ask God about the direction of the year since from the month of beginning around August. I begin asking God and inquiring from God.
Kila mwaka huwa namuulizia Mungu mwelekeo wa mwaka, hasa mwezi wa 8.
Reaching November, God will have spoken to me already.
Ikifikia mwezi wa 11 tayari Mungu anakuwa ashazungumza na mimi.
This banner, I wrote it and kept it in my wallet in the office, in my box in the office.
Hiki kibandiko nilikiandika na nikakiweka katika mfuko wangu kule kwenye ofisi.
November.
Mwezi wa 11.
Now this is what I was saying.
Hii ndio nilikuwa nasema.
The year, and what I want to say is this. All direction I received from God in November. Not in December, not in December, not in January.
Kila mwelekeo ambao huwa napokea kutoka kwa Bwana hasa mwezi wa 11.
But in November. And I do write them in the month of November.
Mwezi wa 11. Na huwa naandika katika mwezi wa 11.
2015 is a year that we bought this place.
Mwaka 2015 ndio mwaka ambao tulinunua mahali hapa.
And I want to tell you, for them who are here,
Nataka niwaambie kwa wale ambao walikuwa hapa,
this place we got it miraculously.
mahali hapa tulipata kimiujiza.
It is a miraculously.
Ni kana kwamba ni kimiujiza.
It is a year of raven and widow provision.
Ulikuwa ni mwaka wa kulishwa na mjane na pia kunguru.
Kunguru. Amen.
Amen.
A year of raven and widow provision.
Ilikuwa ni mwaka wa kulishwa na kunguru na mjane.
You can imagine how can a raven provide something?
Unaweza fikiria ni jinsi gani kunguru anaweza peana kitu.
A raven is a very much greedy, greedy, greedy creature.
Kunguru ni mnyama ambaye ni mchoyo sana, mlafi.
You remember when Noah released him to go and watch out the earth. When he went out, he landed upon to the carcasses of animals and people and all that. That made him not to go back to the ark.
Wakati ambapo Nuhu alimtuma kunguru kwenda kuangalia dunia ilivyo, kunguru alienda tu akakaa katika mzoga ya wanyama na akasahau kurudisha ripoti aliyotumwa.
When the kunguru was released, he landed upon to the carcass, to the bodies,
Wakati ambapo kunguru aliachiliwa, alienda na akaangukia katika
to the flesh.
mizoga ama miili,
Amen. And after that, he forgotten to return back at the report because of what the greedy.
akasahau kurudisha ripoti kwa sababu ya nini? Ulafi.
And that is an animal that God is telling is that the bird that God is telling me it is a year of provision of raven.
Na huyo ndio mnyama ambaye Mungu, ndege ambaye Mungu ananiambia kwamba ndiye atakayetulisha.
Raven. I didn't know what will happen on that was a year 2014.
Sikujua kile kitatendeka mwaka huo, maana ulikuwa ni mwaka 2024.
So I didn't know what is going to happen in the year 2015. I didn't know.
Kwa hiyo sikujua Mungu anaenda kufanya nini ama kile kitatendeka katika mwaka 2015.
Now, when God told me about widows,
Wakati ambapo Mungu alinizungumzia kuhusu wajane,
may a picture of a widow comes unto your understanding now.
ninaomba ya kwamba sasa ile picha ya mjane ikakuonekanie.
A widow has no husband,
Unajua kwamba mjane hana mume,
and sometimes a widow has no help any from any source.
na wakati mwingi pia mjane hana usaidizi kutoka pande yeyote ile.
That is a kind of a person God is telling me that is going to be the provider.
Huyu ndio aina ya mtu ambaye Mungu ananiambia kwamba ndiye atakuwa anawalisha.
In the year, next year that you are going to, the year 15, is she that is going to be the provider.
Mwaka ujao ambao mnaenda ni huyo mjane ndiye atakuwa anawalisha.
Now, it is a long story, but before we pray, nataka kusema ya kwamba when we speak about the grace,
Tuomba. Kabla hatujaomba, tunapozungumzia kuhusu neema,
amen, when we talk about the grace,
tunapozungumzia kuhusu neema,
according to the Bible, Grace is something which you did not deserve.
Neema ni kile kitu ambacho haukustahili kuipata.
Amen. Grace is something, is the gift, let me say it is the gift
Wacha niseme kwamba ni kipawa au zawadi
that you did not deserve to get.
ambacho haukustahili kukipata.
A gift that you did not deserve to receive.
Ile kipawa ambacho haukustahili kukipata
It is called the grace.
inaitwa neema.
We can receive grace from people,
Tunaweza pokea neema kutoka kwa watu,
but the grace that we are talking about is the grace that we receive from God.
lakini ile neema tunaizungumzia ni ile ambayo inatoka kwa Mungu.
So this year 2025, it is the year of grace.
Kwa hivyo mwaka huu 2025 ni mwaka wa neema.
Even though we shall pass through some difficulties, but I want to assure you that difficulties will never overpower you.
Japo kuwa tutapitia katika magumu, lakini nataka nikuhakikishie hayo magumu hayatakushinda.
I assure you.
Nataka nikuhakikishie.
Bwana asifiwe.
Amen.
I was saying that the grace is that gift that you did not deserve.
Nilikuwa nasema kwamba neema ni ile zawadi ambayo haukukistahili.
That is why if you read the book of Ephesians chapter, I believe Ephesians chapter number 4 verse number 7,
Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Waefeso 3:7,
Apostle Paul speaks about the grace that carries the ministry.
Mtume Paulo anazungumzia ile neema ambayo inabeba huduma.
And Apostle Paul says that when Jesus was giving, before Jesus gave the ministry to the people,
Na Mtume Paulo akasema kabla Yesu hajapeana huduma kwa watu,
you discover that before Paul speaks about Ephesians chapter 4 verse number 11 and 12 and 13,
Paulo akizungumzia Efeso 4:11 hadi 13,
he had already prepared the church from verse number 7, from the beginning of chapter number, in fact, from chapter number 2 and chapter number 4.
tayari alikuwa ameliandaa kanisa kuanzia mstari wa kuanzia kifungu cha 3 na cha 4.
He had already prepared them about the grace.
Tayari alikuwa amewaandaa kuhusu neema.
If you read the scriptures, the Bible speaks about God. When God gives the ministry to somebody, He gives also the grace.
Inazungumza ya kwamba Mungu anapopeana kipawa kwa mtu, anapeana pia na neema.
God cannot give you the ministry of pastoral ministry if you don't have the grace to carry that ministry.
Mungu hawezi kukupeana kipawa cha kiuchungaji kama anajua hauwezi kukibeba.
If you cannot be a pastor, in other words, if you don't have the grace of being a pastor,
Kama hauwezi kuwa mchungaji, kama hauna neema ya kuwa mchungaji,
God cannot give you the ministry, the pastoral ministry.
Mungu hawezi kukupa neema ya kiuchungaji.
And if God looks unto you and discovers that you are worthy to be a pastor, yet you don't have that pastoral gift, He will first of all fashion you with the gift called the pastoral grace.
Na Mungu akikuangalia kwamba unaweza kubeba hiyo kazi ya kiuchungaji na anaona kwamba hauwezi, mwanzo atakutengeneza na kupitia kwa hiyo jambo la kuitwa neema.
That is so as it is to the ministry, to the apostolic ministry and the prophetic ministry, evangelistic ministry, pastoral ministry, and teaching ministry. Every ministry has his or her own grace.
Hivyo ndivyo ilivyo kwa pia kazi zingine kama ya uinjilisti, ya unabii, ya kiualimu na kiuchungaji. Pia hivyo ndivyo ilivyo, inahitaji neema.
You are given the gift called the grace, in the power called the grace, in order to enable you to do now not your will, but now to do the will of Him who sends you.
Unapewa sasa nguvu au kipawa kiitwacho neema ili ukaweze kufanya mambo kwa kupitia kwa yule aliyekutuma.
So the grace is power to help you to do things which you cannot do by your own power.
Kwa hivyo neema ni nguvu ambayo unapewa ambapo yale mambo huwezi
I'm not talking about favor.
Sizungumzii kuhusu kibali, nazungumzia kuhusu neema.
So grace will help you to carry something or to carry something which you did not be worthy to carry.
Kwa hivyo neema inakupa uwezo wa kubeba kitu ambacho haukustahili kukibeba.
Grace will help you to preach.
Neema itakusaidia kuhubiri.
If you are a pastor, grace will help you to do pastoral ministry.
Kama wewe ni mchungaji, neema itakusaidia kufanya kazi ya kiuchungaji.
If you are an evangelist, grace will help you to do the evangelistic ministry.
Kama wewe ni mwinjilisti, neema itakusaidia kufanya kazi huduma ya kiuinjilisti.
If you are a prophet, grace will help you to do prophetic ministry.
Na kama wewe ni nabii, neema itakusaidia kufanya kazi huduma ya kiunabii.
If you are a teacher,
Kama wewe ni mwalimu,
grace will help you to do the teaching ministry.
kazi ya neema itakusaidia kubeba huduma wa kiualimu.
That is why Apostle Paul says in the book of Ephesians,
Ndio maana Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Efeso,
each person was given the grace according to it was given the ministry according to the measure of the grace.
kila mtu alipewa kipawa kulingana na kipimo cha neema.
That is Apostle Paul.
Huyo ni Mtume Paulo.
Hallelujah. In that dimension now, I stand here and to declare that this year is the year of the grace of God.
Haleluya. Katika mwelekeo huo sasa, ninasimama hapa na ninatangaza kwamba mwaka huu ni mwaka wa neema ya Mungu.
When we look about the book that is on the board,
Ukiangalia kitabu ambacho kiko katika kibao,
we come to discover that David was friendly to this man called Jonathan.
tunapata kwamba Daudi alikuwa rafiki ya Yonathani.
Jonathan was a son of King Saul.
Yonathani alikuwa mjukuu wa Mtume Saulo.
When Saul became an enemy to this man called David,
Sauli alipokuwa adui kwa Daudi,
Jonathan did not become an enemy to David because of the father.
Yonathani hakukuwa adui wa Daudi kwa sababu ya baba yake.
Jonathan remained holding the hands of David.
Yonathani alibaki kushikilia mkono wa Daudi.
In fact, they went yonder and they made what we call the covenant.
Hata hivyo walienda mpaka walipofanya jambo linaloitwa agano.
David and Jonathan made a friendly covenant.
Daudi na Yonathani wakafanya maagano ya kiurafiki,
And that covenant, that covenant bound them together until the end of Jonathan.
na hilo agano likawaunganisha kwa pamoja mpaka mwisho wa Yonathani.
We shall have time when we shall talk all about this.
Tutakuwa na muda wa kuzungumzia hayo.
And the covenant was all about binding them together.
Na hili agano lilikuwa ni kuwaunganisha kwa pamoja.
So when King Saul wanted to destroy the life of David,
Kwa hivyo Mfalme Sauli alipotaka kuiharibu maisha ya Daudi,
the covenant that Jonathan, son of Saul, made with David did not allow.
ile agano ambalo Yonathani na Daudi walifanya haikuruhusu.
Jonathan could do all his level best to make sure that he saves the life of David.
Yonathani angefanya yote awezayo kuhakikisha ameilinda maisha ya Daudi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
When the time came now,
Wakati sasa ulipowadia, kwa sababu ya muda,
because of time, the time came that Jonathan and Saul died.
wakati ukafika mahali ambapo Sauli na Yonathani wanao wakafa.
Before Jonathan died, he has a son called Mephibosheth.
Kabla Yonathani kufa, alikuwa na mwana aliyeitwa Mefiboshethi.
He died leaving only Mephibosheth behind.
Alikufa na akaacha mwana wa kipekee aliyeitwa Mefiboshethi.
And Mephibosheth was a lame, was a cripple.
Na Mefiboshethi alikuwa ni kiwete.
Now Mephibosheth was a grandson of Saul.
Kwa hivyo Mefiboshethi alikuwa ni mjukuu wa Sauli.
After Saul and his son Jonathan had died in the war,
Baada ya Sauli na mwanaye Yonathani walipokufa katika vita,
now David came into power.
kwa hivyo Daudi akaingia katika utawala,
He became a king of Israel.
akawa ndiye mfalme wa Israeli
All northern Israel and Israel.
katika Israeli ya kusini na Israeli yenyewe.
Now David came to power.
Kwa hivyo Daudi akaingia katika mamlaka.
As he was reigning, David did not look to what Saul was doing unto him.
Alipokuwa akitawala, Daudi hakuona kile Sauli alimtendea.
David did not remember what Saul was doing unto him.
Pia Daudi hakukumbuka kile Sauli alimtendea.
David did one thing.
Daudi alifanya jambo moja.
He remembered the covenant that he did with Jonathan.
Alikumbuka agano aliloliweka na
As
Ndio sababu mahali ambapo tumesoma,
Now Saul has died.
Sauli sasa amekufa, Yonathani naye amekufa.
Now Jonathan has died. Now King David is in power.
Sasa mfalme Daudi yuko katika mamlaka,
He don't know all about the family of Saul.
anaelewa kuhusu hiyo familia,
He don't know all about the family of King Saul.
haijui chochote kuhusu familia ya Sauli,
He don't know all about the family of Jonathan.
hajui chochote kuhusu familia ya Yonathani.
But now here the covenant is questioning about David.
Lakini sasa hapa agano linauliza Daudi,
The covenant is talking to David.
agano linamuuliza Daudi,
Do you remember me as you what you did with Jonathan?
je, unakumbuka kile ulifanya na Yonathani?
Do you remember the covenant you made with Jonathan?
Je, unajua agano liloliweka na Yonathani?
Why are you forgetting the family of Jonathan?
Kwa nini unasahau familia ya Yonathani?
Why are you forgetting the covenant that you made?
Kwa nini unasahau agano lilolifanya?
Do you remember that you made the covenant that you will never forget each other?
Je, unakumbuka kwamba uliweka agano ya kwamba hautasahau familia hiyo?
You mean now you become in power, you forget about the covenant.
Sasa umekuwa katika mamlaka, unasahau ile agano.
The covenant kept on asking David day after day.
Ili agano liliendelea kumuuliza siku baada ya siku.
Now after that, now that covenant forced David to do something.
Baada ya pale lile agano likamfanya Daudi kufanya kitu,
To remember what they all about the covenant.
kukumbuka yote kuhusu agano.
That's why when he was in the palace, he stood up and asked him.
Ndio maana alipokuwa katika ikulu
In fact, he asked himself at the first verse 1.
alisimama na hata hivyo alijiuliza mwenyewe kwa mstari wa kwanza,
Can be there somebody who remained in the house of Saul?
je, kuna yeyote aliyesalia katika nyumba ya Sauli?
He did not mention Jonathan, even though Jonathan was his friend.
Hakumtaja Yonathani japokuwa alikuwa rafikiye,
But the Bible talks about Saul.
lakini Biblia inamzungumzia Sauli.
David asked himself before he asked the congregation.
Daudi anajiuliza kabla hajauliza mkutano.
Verse number 1, he asked him, it is like asking himself,
Mstari wa kwanza ni kana kwamba anajiuliza,
is there somebody remain in the house of Saul
je, kuna yeyote aliyebaki katika nyumba ya Sauli
that I may see kindness to him?
ili nikamwonee huruma?
The word kindness sometimes is similar to grace.
Wakati mwingine ile neno la huruma inafanana na neema.
Some Bible will speak about grace,
Biblia zingine zitazungumzia neema,
but my translation speaks about kindness.
lakini tafsiri yangu inazungumzia ukarimu.
Now here David says, is there somebody who remained in the house of Saul that I may show grace to him?
Daudi akasema, je, kuna yeyote aliyebaki katika nyumba ya Sauli ili nikamwonee ukarimu?
After he has asked himself, the
Baada ya kujiuliza mwenyewe,
fire of the covenant continued burning into him
nguvu za moto za agano likaendelea kumchochea
until he went into the congregation.
mpaka akaenda katika mkutano, na kule katika mkutano
And there in the congregation, he stood now in the audience of the congregation.
akasimama sasa mbele ya mkutano,
And he repeated the very question he asked when he was at first.
akarudia lile lile swali aliloliuliza mara ya kwanza.
I am asking now, is there somebody who remained in the house of Saul?
Ninauliza sasa hili swali, je, kuna yeyote aliyebaki katika nyumba ya Sauli?
And there he added some words.
Akaongezea maneno mengine.
Is there somebody who remained in the house of King Saul
Kuna yeyote aliyesalia katika nyumba ya mfalme Sauli
that I may show him kindness of God?
ili nikaweze kumtendea mema ya Mungu,
Kindness of God, not kindness of men.
nikamtendea mema ya Mungu, si ya wanadamu?
Is there somebody in the house of Saul
Je, kuna mtu katika nyumba ya Sauli ambaye amebaki pale nikaweze kumwonyesha, nikamtendea ukarimu wa Mungu?
that is remaining there that I may show him the kindness, the grace of God in him?
Je,
And there was somebody called Ziba.
na kuna mtu aliyeitwa Siba.
Ziba was a servant in the house of Saul.
Siba alikuwa mtumishi katika nyumba ya Sauli.
Ziba arose and said, indeed there is somebody
Siba pia alikuwa mtumishi. Akasema
Is a cripple.
Yeye ni kiwete.
He is there, somebody.
Yuko pale mtu, ndio kuna mtu, lakini shida yeye ni kiwete, hawezi keti vizuri, hawezi kaa katika ikulu, hawezi kula hapa katika mfalme, katika meza moja.
There is somebody. But the problem is a cripple. Cannot sit in the palace. Cannot eat together with the king on one table. He is a cripple.
Yeye ni kiwete.
But David said, this man called Ziba did not remember the word that King David said.
Daudi akasema, huyu Ziba hakukumbuka kile maneno Daudi alisema
That is there somebody remaining in the house of Saul that I may show to him the grace of God?
kwamba je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli ili nikamwonyeshe neema ya Mungu?
If the grace of God is upon you,
Neema ya Mungu ikiwa juu yako,
if the grace of God is upon you, even if you are a cripple,
neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata kama wewe ni kilema,
I say no matter if you will be a cripple, I say no matter if you will be blind, I say no matter if you will be poor, I say no matter if you will have nothing, no matter if you will be a lame person, when the time of grace of God arrives, the grace will never look upon your crippleness.
haijalishi kama wewe ni kiwete, haijalishi kama wewe ni kipofu, haijalishi kama utakuwa masikini, haijalishi kama hautakuwa na chochote, haijalishi kama utakuwa kiwete, wakati wa neema ya Mungu ikifika, hiyo neema itaangalia uwete wako,
The grace of God will never look upon your intimidation.
hiyo neema itaona kudunishwa kwako,
The grace of God will never listen to the people.
hiyo neema haitasikiliza watu,
The grace of God will never look how you are.
neema ya Mungu haitaangalia kwa namna gani,
The grace of God will never see whatever you are passing through.
neema ya Mungu haitaona kile unapitia.
The grace of God, when it arrives, it will raise you up.
Neema ya Mungu ikifika itakuinua juu, hata kama wewe ni kiwete utatembea, hata kama ni kiwete utatembea, hata kama wewe ni kipofu utaona, hata kama wewe ni kipofu maskini utakuwa tajiri.
Even if you are a cripple, you will walk. Even if you are lame, you will walk. Even if you are blind, you will see. Even if you are poor, you will become rich. That is the grace of God.
Hiyo ni neema ya Mungu.
I here to declare, you will never die.
Nataka hapa kutangaza hautakufa, na ninasema hautawacha,
And I say, you will never live the life, the beginning of the life of Mephibosheth.
hautaishi maisha ya Mefiboshethi.
This is what I say.
Nisikiliza kile ninasema, hautawahi ishi mwanzoni
You will never live the beginning of the life of Mephibosheth.
wa maisha ya Mefiboshethi, kwa sababu maisha ya Mefiboshethi mwanzo ilikuwa ni maisha ya umaskini, ilikuwa maisha ya uwete, ilikuwa maisha ya ukosefu,
Because the life of Mephibosheth in the beginning was a life of poverty, was a life of cripple, was a life of nothing, was a life of orphans.
maisha ya kung'ang'ana.
Mephibosheth had no father.
Mefiboshethi hakuwa na baba, Mefiboshethi hakuwa na mama,
Mephibosheth had no mother. Mephibosheth had no brother, sister.
Mefiboshethi hakuwa na ndugu na dada, yeye alikuwa peke yake.
He was alone. But when the time of the grace arrived, the grace will locate you.
Wakati wa neema ilipofika, neema ilimtambulisha.
I said the grace of God will locate you.
Ninasema neema ya Mungu itakutambulisha popote utakapokuwa, hata kama utakuwa katika udongo, hata kama ukiwa katika giza,
Wherever you will be, even if you will be in the mud, even if you are be in the darkness, even if somebody will be standing upon your blessing, if somebody will sit upon your blessing, the grace of God will take off the person, and if the grace will bring you on your position.
hata kama mtu atakuwa amesimama juu yako, hata kama mtu atakuwa amekalia baraka zako, neema ya Mungu itakuondoa, itaondoa huyo mtu na itakuweka kuwa katika nafasi yako.
Because when the grace of God comes, it will locate you.
Neema ya Mungu itakapokuja itakutambulisha.
After it has located you, it will allocate you to your position.
Baada ya kukutambua itakuweka katika nafasi yako.
The work of the grace of God is to locate people who are needed, who are the call of God.
Kazi ya neema ya Mungu ni kuweka watu katika nafasi yao. Mungu wa miungu, neema ya Mungu itakapokuja itakutambua wewe.
When the grace of God comes, it will locate you. After it has located you, it will allocate you to your space.
Baada ya kukutambua itakuweka sasa katika nafasi yako, itakuweka sasa katika nafasi yako, itakuweka sasa mahali unastahili kuwa, kwa sababu ya wakati wa Mungu na neema itakuwa imekuja.
It will allocate you to your position. It will allocate you where you belong to. Because the time of the grace will have come. I'm talking about the grace of God.
Ninazungumzia neema ya Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I repeat to say, you will never live the first life of Mephibosheth.
Niko hapa kusema hautawahi ishi maisha ya kwanza ya Mefiboshethi.
I mean, your parent will never die before God locates you.
Wazazi wako hawatakufa kabla Mungu hajakuweka mahali.
Hautaishi maisha ya kukosa mzazi.
Yes.
Hautaishi maisha ya kukosa mzazi mpaka wakati the grace of God will allocate you.
Mpaka wakati neema ya Mungu itakuweka kwa nafasi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because The year 2020, 2025, when we talk about the book of Esther, Esther chapter number 2, verse number 17, it speaks about this lady called Esther.
Kwa sababu mwaka huu wa 2025 tunapozungumzia kitabu cha Esther, Esther 2:17 inazungumzia binti anaitwa Esther.
We shall have time to speak about it.
Tutakuwa na nafasi ya kumzungumzia.
You remember about the Jews.
Unakumbuka kuhusu Wayahudi
The time of this man called Ahasuerus.
wakati wa Ahasuero.
Ahasuerus was the king of Syria.
Ahasuero alikuwa mfalme, mfalme wa Asiria.
I believe it is Assyria. And this man called Haman.
Kwa hivyo mtu huyu anaitwa Hamani alikuwa ni kama mkuu,
He was like a major, a commander in the nation of this man called Ahasuerus.
alikuwa amri jeshi katika ufalme, utawala wa Ahasuero.
And there was a lady called Vashti.
Na kulikuwa na binti anaitwa Vashti.
Where there is a king, there must be a queen.
Lazima pahali kuna mfalme kuna malkia.
Where there is a king, where there is a king or a princess,
Mahali kuna mfalme au malkia lazima kuwe na malkia.
there must be a queen. Now in the kingdom of Ahasuerus, there was a queen called Vashti.
Katika ufalme wa Ahasuero kulikuwa na malkia anaitwa Vashti.
But now Vashti broke the law of the king.
Na Vashti alivunja amri ya mfalme.
When the king wanted Vashti to do some ministry,
Wakati mfalme alitaka Vashti afanye huduma,
Vashti did not appear at the right time.
Vashti hakuonekana kwa wakati unaofaa.
I said Vashti did not appear to the palace at the right time.
Ninasema Vashti kupatikana
And when the king told her to do this and that, he did not accept.
wakati mfalme alimwambia fanya hii na hii, alikataa.
For that reason, the king became annoyed with Vashti.
Kwa hivyo mfalme akakasirika na Vashti,
And now the king dismissed her from the palace.
na kwa hivyo mfalme akamuondoa katika ufalme na akaita washauri,
And he called the advisors. And he told the advisors what the Vashti has done.
akawaambia washauri kile Vashti amefanya.
I say, remember that the Vashti is the wife to the king.
Kumbuka kwamba Vashti ni mke wa mfalme, mfalme aliyeitwa Ahasuero, na ni yeye tu ndio mke wa kipekee.
The king called Ahasuerus. And Vashti is the only wife to him. And now Ahasuerus as a king, he had a wife, he had a queen called Vashti.
Na Ahasuero kama mfalme ako na malkia anaitwa Vashti.
But now it came to pass that Vashti did not obey the voice of the king.
Ikafika Vashti hakutii sauti ya mfalme, alivunja sheria ya ikulu, ikamlazimisha huyu mfalme Ahasuero
And she broke the law of the palace. So it forced this man called Ahasuerus the king to mobilize the elders and his advisors.
akaita wazee washauri wake,
And he told them what Vashti has done.
akawaambia kile Vashti amefanya.
And he asked the elders.
Akauliza wakuu, kwa sababu
And now because the queen has disobeyed and has done this and that.
mfalme amekosa kunitii kwa kufanya hivi na vile.
Now, what do you see? What can I do?
Je, mnaonaje? Nifanye nini?
What can I do to her?
Nifanye nini? Nimfanyie nini?
What can you advise me?
Je, unanishauri nifanye nini?
Now the elders told the king,
Kwa hivyo wazee wakamuuliza mfalme,
dismiss the Vashti out of the palace and let the lady, the virgin ladies all around the country,
muondoe Vashti kutoka katika ikulu na uache tukusanye mabinti katika mji,
let them come so that you may choose
wache waje ili ukaweze kuchagua yeyote atakaye kupendeza.
whoever will please you. And now this is the vetting.
Na sasa huyu ndivyo njia watakapokuja,
As they come, how they will present themselves before you, how they will dance before you, how they will present themselves to you.
jinsi watajiwasilisha mbele zako, jinsi watacheza mbele zako, jinsi wataziwasilisha mbele zako, hivyo ndivyo utakavyochagua.
So you will choose. And now there was a certain lady called Esther.
Na sasa kulikuwa na binti moja aliyeitwa Esther.
Called Esther. Esther was a Jew.
Esther alikuwa Myahudi,
And now Jews were living in that nation of Syria.
na Wayahudi wote
I believe it was as which nation was of Ahasuerus.
Wayahudi walikuwa wanaishi katika kumwogopa mfalme.
Now the Jews were living there.
Wayahudi walikuwa wanaishi pale.
Now, as the Jews were living that land, under King Ahasuerus, Mordecai also found himself there.
Wayahudi walipokuwa wakiishi katika nchi hiyo, katika ufalme wa Ahasuero, Mordekai pia alijikuta yuko pale.
As it is even in your life this day.
Hivyo ilivyo katika maisha yako leo hii,
When your sister dies, and maybe she leaves behind the children, sometimes you will be able to go and take one of the child, those children to nurture.
wakati ambapo dada yako anakufa na pengine amewacha nyuma watoto, wakati mwingine utasema utaenda kuchukua mojawapo wao watoto kuwakuza.
So when the sister Mordecai died,
Kwa hivyo mtu dada yake anapokufa,
and because the father And it looks like Esther was born alone.
Na inaonekana kana kwamba Esther alizaliwa peke yake.
So the Bible says, when this man called Mordecai was taken to the foreign land,
Biblia inasema Mordekai alipopelekwa katika nchi geni,
he took together Esther,
alienda pamoja na Esther.
the daughter, the nephew, his nephew.
Esther ambaye alikuwa ni binamu yake,
So he continued to nurture Esther in the foreign land.
mpwa wake, aliendelea kumkuza katika nchi geni.
So the Bible says, many times Mordecai could go and sit to the gate of this man called Ahasuerus.
Biblia inasema wakati mwingine Mordekai alienda na kuketi katika malango ya Ahasuero.
I don't want to deep into the long story, but because of time, this is what I want to say.
Sitaki kwenda katika historia ndefu kwa sababu ya muda. Nataka kusema hivi, ninapoweka msingi wa mafundisho haya, Mordekai alikuwa ameketi malangoni, alikuwa anamuacha Esther nyumbani na mke wake na watoto wake.
As I'm laying the foundation of this teaching, Mordecai was sitting at the gate, and he was leaving Esther in the house with the wife and the children. He heard the word coming from the palace that Vashti has failed the responsibility.
Alisikia hayo maneno ikitoka kutoka kwa mtu kwamba Vashti ameshindwa majukumu.
Now the king is looking somebody to take over, to take in charge of Vashti.
Mfalme anatafuta mtu wa kuchukua nafasi ya Vashti, na imetangazwa
And it has been declared and proclaimed that the gods are going to be gathered together.
kwamba mabinti watakusanywa pamoja,
And they are going to be brought before the king all over the nation.
wanaenda kuletwa mbele ya mfalme katika nchi yote,
And them, him, her that shall present herself and dance properly before the king
na yeye atakayejiwasilisha vizuri na kucheza vizuri mbele ya mfalme
will take over charge of the queenship.
atachukua nafasi ya ufalme.
That word entered into this man called Mordecai.
Hilo neno likaingia katika sikio la Mordekai,
He went straight away and turned and told Esther, Esther, these are happening.
akaenda na akamwambia Esther, Esther, hii ndio inatendeka, jiandae
Prepare yourself so that you may also present yourself before the king.
ili na wewe pia ukaziwasilishe mbele ya mfalme, unaweza chukuliwa.
You might be taken. So because of time, Esther also prepared himself.
Esther pia akajiandaa.
Mordecai fashioned this lady Esther.
Mordekai akamtengeneza Esther, alimpamba na kumtengeneza, alimtengeneza msichana huyu
He prepared her. He modified this girl. And also he escorted her.
na pia akamsindikiza.
As other ladies were presenting themselves before Ahasuerus the king, Esther also was there.
Binti wengine walipokuwa wakiwasilisha, Esther pia alikuwepo.
Esther also was there.
Esther pia alikuwepo.
And as the Bible writes, as it is records, Esther was picked among all the ladies that were presented.
Vile Biblia inaandika, inasema hivi, Esther alichaguliwa miongoni mwa binti wote waliojiwasilisha.
Hallelujah. I said as I began, you may live the life of Esther.
Haleluya. Nilianza na kwa kusema unaweza kuwa unaishi maisha ya Esther, pengine unaishi pengine maisha ya Mefiboshethi, lakini nasema hii tena, kumbuka nilisema
You may live the life of Mordecai, of the life of Ahasuerus, of Mephibosheth. But do not, I repeat this. Remember I said, do not ever, ever, do not live the beginning of these two people's life.
usiishi maisha ya hawa watu hapo vile waliishi hapo mwanzoni.
Hallelujah.
Haleluya.
Their beginning life.
Maisha yao ya mwanzo,
I say you will never live their beginning life.
ninasema hautawahi ishi maisha yao ya mwanzoni,
Because Esther began the life as an orphan.
kwa sababu Esther alianza maisha kama yatima.
Hallelujah.
Haleluya.
Never your life will be like the life of Esther minus her beginning life.
Utaishi maisha ya Esther lakini kando na maisha yake ya mwanzoni.
You will live the life equivalent to the life of Mephibosheth minus the first life of Mephibosheth.
Utaishi maisha kama ya Mefiboshethi lakini kando na maisha yake ya mwanzoni.
Now the Bible says, let's read Esther where our last verse.
Biblia inasema hivi, wacha tusome mstari wetu wa mwisho, mstari wa 17.
Verse number 17. The Bible says, chapter number 2.
Biblia inasema, mstari wa pili, kifungu cha pili mstari wa 17.
The Bible says, oh, sorry. We are reading Esther.
Tunasoma kitabu cha Esther.
The book of Esther, chapter number 2, verse number 17.
Esther 2 mstari ni wa 17.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema.
The king loved Esther more than all the women, and she won grace and favor in his sight more than all the virgins. So that he set the royal crown on her head and made her queen instead of Vashti.
Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko
Our king today is not Ahasuerus.
Kwa hivyo mada yetu leo si Ahasuero.
Our king today is not Ahasuerus.
Mfalme wetu leo si Ahasuero.
Our king today is not Ruto.
Na pia sio Ruto.
But our king today is the God, the creator.
Mfalme wetu leo ni Mungu muumba, Mungu mkuu.
The Most High God. And it is my declaration that as you walk on this year, may the grace of the living God, may you receive the favor of the King of Kings.
Na ni tangazo langu, unapotembea katika mwaka huu, na wacha neema ya Mungu aishie. Pokea kibali cha mfalme wa wafalme.
May the church receive the favor of the King of Kings.
Pokea kibali cha mfalme wa wafalme.
May the church receive the grace of the King of Kings.
Kanisa lipokee neema cha mfalme wa wafalme.
May you eat with the King on the table.
Uite na ukule na wafalme kwenye meza.
May you allow himself to clothe you.
Jiruhusu, mruhusu akuvishe.
May the God of Israel clothe you.
Mungu wa Israeli akuvishe.
May the God of Israel feed you.
Mungu wa Israeli akulishe.
May the God of Israel lead you.
Mungu wa Israeli akuongoze.
May the God of Israel teach you.
Mungu wa Israeli akuendeshe.
May the God of Israel be the provider.
Mungu wa Israeli awe wa kupeana kwako.
May the God of Israel be the gate.
Mungu wa Israeli awe malango.
May the God of Israel speak unto your life.
Mungu wa Israeli akanene juu ya maisha yako, katika familia yako, asaidie huduma wako, afanye kila kitu ambacho unatamani.
May he guide your family. May he help your ministry. May he do everything that you desire. He is our provider.
Yeye ni Mungu anayepeana,
He is carrying every provision.
anabeba kila kitu.
The Bible says that the king saw the grace and favor.
Biblia inasema mfalme akaona kibali,
He saw the grace and the favor.
aliona neema na kibali.
And the Bible records the favor of the Lord.
Neno la Mungu linasema kibali cha Mungu kilimpata huyu mtu anaitwa Esther.
And this lady called Esther received the favor, received the favor, received the grace of a man.
Esther alipokea kibali, alipokea kibali, alipokea neema ya mwanadamu.
But now today, if she received the favor and the grace from the man, and the man clothed her, and the man fed her, and the man brought her to be a queen.
Lakini leo hii kama alipokea kibali na neema kwa mwanadamu, na huyo mtu akamuvisha, huyo mtu akamulisha, na huyo mtu akamfanya kuwa malikia.
How much will our God will take care of your life if you receive the favor of your God who created you?
Je, ni zaidi kiwango gani ambacho Mungu wetu ataweza kushughulikia maisha yako kama utapokea kibali ya Mungu wako aliyekuumba wewe?
If you receive the favor of the God who is alive, who is the provider of everything.
Je, kama utapokea kibali cha Mungu ambaye amekuumba maisha yako, ambaye ni mpeanaji wa kila kitu.
And the Bible says, wherever there is favor, don't forget about the grace.
Biblia inasema popote kuna kibali, kwa kando na neema.
Remember the favor.
Tukumbuke kibali.
The favor is a weapon.
Kibali ni silaha.
I say the grace is a gift.
Nimesema neema ni kipawa, lakini kibali ni silaha.
But the favor is a weapon. The work of a favor is to command things that you don't deserve.
Kazi ya kibali ni kuamurisha vitu ambavyo haustahili kuwa navyo, una haustahili.
To deserve. The work of the favor is to make sure that you do things which you did not deserve to do.
Kazi ya kibali ni kuhakikisha unafanya vitu ambavyo hustahili kuvifanya.
That you preach the gospel which you did not deserve to preach.
Unahubiri Injili ambayo haukustahili kuhubiri.
You eat some of the food.
Unakula
You eat the food you did not deserve.
chakula ambacho haukustahili kula.
You drink drinks which you did not deserve.
Unakunywa kinywaji ambacho hukustahili.
You sit with the people which you did not deserve.
Unaketi na watu ambacho haukustahili kuketi na wao.
You do things, you receive the blessings which you did not deserve.
Unapokea baraka ambavyo haukustahili.
You become somebody whom you did not deserve.
Unakuwa mtu ambaye haukustahili kuwa.
You get the job which you did not deserve.
Unapata kazi ambayo haukustahili kuipata.
You get money which you did not deserve.
Unapata pesa ambayo haukustahili.
You reach the place which you did not deserve.
Unafika mahali ambapo haukustahili kufika.
You do things which you did not deserve.
Unafanya vitu ambavyo hukustahili.
Because the favor is a weapon.
Kwa sababu ya kibali ni silaha.
Wherever there is a favor, doors will give the way.
Popote kuna kibali, hakundi itapita, malango itapeana njia, milango itapeana njia.
Gates will give the way. Doors will give the way. Everything will salimu amri.
Kila kitu kitasalimu amri, kila kitu kitajisalimisha kwa sababu ya kibali.
Kila kitu kitasalimu amri. Because of the favor. Because of the favor, I declare decree.
Kwa sababu ya kibali ninatangaza na kukiri, kwa sababu ya hiyo kibali ya mwaka 2025 hautaenda kukufa kifo cha mapema mpaka ukamilishe mapenzi ya Mungu ambayo Mungu ameachilia katika maisha
Because of the favor of the year 2025, you are not going to die premature until you complete the mission of God that has released unto you. You will What killed Jonathan will never kill you.
Kile kilimuua Yonathani hakitakuua.
What killed the parents of Esther will never kill you.
Kile kiliua wazazi wa Esther hakitakuua.
Until you reach to your level, until you reach to your position, until you experience your blessing, until you embrace the blessing and the promises of God.
Mpaka utapofika katika kiwango, mpaka ufike katika nafasi yako, mpaka uisime baraka za Mungu, mpaka ukumbatie baraka na ahadi za Mungu.
I am here to declare the year 2025, it is your year of favor and grace.
Niko hapa tu kutangaza mwaka 2025 ni mwaka wako ya kibali na neema.
The year of 2025, you will see different things that you have never seen.
Mwaka huu 2025 utapokea vitu ambavyo hujawahi ona.
The year 2025, grace of God is gonna fight for you.
Mwaka huu neema ya Mungu itakupigania.
The year 2025, the favor of God will carry you, and the grace will carry you, and will take you where you will never desire.
Mwaka huu 2025 baba neema ya Mungu itakubeba, itakubeba na itakupeleka mahali ambapo haukustahili kukua.
Hallelujah.
Haleluya!
I here to declare, you will live to exercise what the word of God says.
Niko hapa kutangaza utaishi kuifanyia kazi kile neno la Mungu lilisema.
You will eat food that you have never eaten.
Utakula chakula ambacho hujawahi kula,
You will put on the dress that you have never clothed you.
utavaa mavazi ambayo hujawahi vaa,
You are going to count the money that you have never counted.
utahesabu pesa ambazo hujawahi hesabu.
I tell you, you are going to live peaceful life that you have never lived.
Ninakuambia unaenda kuishi maisha ya amani ambayo hujawahi ishi.
I tell you, you are going to meet things that you did not desire.
Ninakuambia unaenda kukutana na vitu usivyovistahili.
I say they are coming.
Nasema ni zinakuja, ninasema zinakuja.
I say they are coming. Raise up on your feet.
Inuka kwa miguu yako, zinakuja, ziko njiani, zinakuja.
They are coming. I say they are on your way. You cannot see them now.
Hauwezi kuyaona sasa hivi,
Mephibosheth, you could not see them at that time.
au pengine Mefiboshethi hakuyaona wakati ule,
And until the time, the right time arrived, Esther did not experience as a queen until the appointed time came.
mpaka wakati uliofika Esther pia hakuyaona mapema mpaka wakati wa Mungu ulipofika.
I declare and decree the year 2025, it is the appointed time for you as the son and daughter of the living God.
Ninatangaza na kukiri mwaka huu 2025 ni mwaka teule kwa ajili yako kama wewe mwana wa Mungu aliye hai.
It is your year.
Ni mwaka wako.
Tell to your neighbor, tell your neighbor.
Ambia jirani yako, neighbor, the year 2025 is my year of blessings.
Neighbor, the year 2025, it is my year of blessings. It is the year of my blessings.
It's the year of my blessings.
It's the year of prosperity.
The year of prosperity.
It's the year to fly above.
The year to fly above.
To mount like an eagle.
To fly like an eagle.
To mount like an eagle.
To fly like an eagle.
To mount like an eagle.
To mount like an eagle.
In the name of the Father,
In the name of the